Tumepiga wimbo wa Wakawaka wa Shakira ambao ulikuwa ni theme song ya FIFA 2010 pale Afrika ya Kusini, akiwa ameshirikiana na Freshly Ground kutoka pale pale Afrika ya Kusini.
Ndio.
Mwaka huu 2010 ndio Shakira alikutana na Pique,
Gerard Pique.
Mwanasoka huyu wa pale Barcelona. Wakakutana pale, huyu ameenda kufanya mziki wake, huyu ameenda kwenye
Soka.
Soka.
kucheza kombe la dunia.
Soka linakutana na muziki pale katikati.
Wakapendana, wakaanza kudate na wamedate kwa miaka 12.
Mingi sio haba hiyo.
Unajua Bongo wanasema yani wale wamekaa tu wanaishi ishi, wamezaa watoto hata waoani. Shakira na Pique hawajawahi kuoana. Ambaye wameishi ndio hivyo tena wameachana sasa hivi.
Ndio. Na kuna taarifa nilikuwa nimeiona hapa, hata wiki haijaisha mkubwa Gerard kaonekana katika restaurant ya Kiswidi ya Sweden akiwa na mtu mwingine mpya kwa jina la Catherine.
Blonde girl.
Blonde girl. Naam, kumbe umeiona hiyo Dina.
Afu nasikia anakula bata huyo sasa hivi hajiachia kweli.
Mtu wa bata huyu, mtu wa bata tokea akiwa Manchester.
Na moja pia kati ya sababu za hawa wawili kuweza kuachana ni Gerard Pique kama kuchiti hivi.
Ndio.
Amepiga piga sana mechi za kirafiki. Uwanja mdogo ulikuwa unaitika sana. Lakini yes, ingawa Dina mimi nina
Sababu kubwa ni cheating. Tukisema cheating ni kutokuwa mwaminifu wa mpenzi wako.
yes, na bahati mbaya sana unajua ni kama yani kama sex iko overrated sana kwenye mahusiano mengi.
Ndio.
Unajua watu wengi yuko tayari kukaa na mtu ana viashiria vya uchawi chawi na akaweza kumudu, lakini ikitokeza mtu anakucheat kama una overreact hivi.
Very touch inakuwa.
Very touch kivipi?
Inakuwa
Wewe unaweza ukakaa na mtu ana viashiria vya uchawi na hauoni tatizo lolote. Mitishamba nyumbani inachoma, ukifika huyu unasema mbona huyu kama jini Maimuna huyu? Inatokeza ndani. Huyu unakaa naye.
Unajua?
Lakini mtu akionekana anakucheat tu unataka overreact. Kuna shida gani?
Tena imetajwa kama ni moja ya common relationship killers hiyo kucheat. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana hilo.
Wewe acha kuchiti, usiulize maswali ya ovyo ovyo.
Mimi sioni tatizo la kucheat. Kuna matatizo mengi makubwa kuliko kucheat kwenye mahusiano. Kuna matatizo mengi makubwa kuliko kucheat kwenye mahusiano.
Kwa hiyo unachiti.
Yeah, sometimes kuenjoy mechi mpya.
Karibu kwenye jioni ya leo.